Umeniweka hapa makaratasi ni wewe umeleta, umeandika hapa manamba. Mimi sijui hii mambo. Mimi mnafaa mniachilie nirudi kwa plot nikafanye kazi yangu.
Hadi wakati huu unafikiria kwamba kuna kesi nyingine mzito sana kuliko hii kesi ambayo una deal nayo. Unajua kuna tenant ambayo mlifungia nje ya nyumba yake illegally na akaweza kupoteza mali yake yote. You are still talking about vitu zako, sijui kuku ambazo umeacha kule nyumbani. By the way, unajua umeona inventory ya vitu ambazo huyo tenant jua amesema amepoteza? Unaweza linganisha na hizo vitu kuku ambao umeacha kule nyumbani?
Eh, bado nashughulika. Hata niko station. Ai, lakini bro unajua nakuambia hata hawa watu hata hawana hata fingerprint. Hawana hata ya mtu yoyote. Eh, lakini sasa unajua nimeambiwaje? Wanatumia call logs, technology. Si unajua mambo ya teknolojia. So wanaangalia ule msee maybe alikuwa hiyo around hiyo area, maybe ile simu ilipigwa kama ilikuwa hapo hiyo area, au sasa wasee ndio wanatafuta.
So hii nayo mlikuwa mnafanya kupeleka wapi mazee? Tena ni mam night.
Zilikuwa za boys fulani aitangwa Joe, alikuwa anatulia kwa hiyo keja yenye Eriko ndio kiateka. So tumezipeleka kwa jamaa fulani aitangwa Larry. Ilikuwa shughuli ya teketeke.
Hizo vitu zilikuwa za kuibiwa.
Vitu ni za Joe zinaibiwa aje? Wewe acha kulipima pia wewe.
Si ndio nakwambia hizo vitu zenye mlihamisha usiku.
Haya.
Sasa landlord wa huyo jamaa Joey mwenye alikupatia hiyo mboka ako ndani.
Uko ndani kwa sababu ya hiyo mzigo.
Acheni kunipima pia nyinyi.
Sasa ndio tunakwambia hiyo landlord wa hiyo nyumba ako ndani kwa sababu hiyo bili, na wewe ndio utatusaidia kufanya investigation. Umesikia?
Unakubali hizi vitu zote unaweza repeat zote kwa koti. Yeah, very nice. Unajua kesi yako si mbaya sana. Venye umekubali ku collaborate, wewe utatumika tu kama state witness. So ningetumanisha Eric aitwe, tujue kama atasema anakujua ama ataendelea tu kukataa.
Bro, ni huyu mtu wako nimekuletea.
Aya, iko.
Eric, unajua rafiki yangu hapa?
Yes, Kusema kweli nimemwona leo kule.
Eriko unaulizwa mimi.
Nzuri.
Eriko.
Ndio nimeona.
Unamjua?
Huyu ni Eriko.
Mnajuana aje?
Huyu msee anakuanga caretaker kwa plot fulani. Naende huyu nijianga mboka za kwenda kupeleka kuhamisha wasee wakihama. Juzi ndio amenituma niende nihamishe jamaa fulani anaitwa Joe. Kapeleka hizo vitu usiku kwa jamaa mwingine anaitwa Larry. Alafu unaniruka mbona?
We, umekuwa chizi.
Wewe kwanza unaishi wapi?
So bado unasema umjui, si ndio?
Unaishi wapi wewe? Ama nimeona halisi. Ulisomea Kewa Boys?
Unakumbuka nilikuonyesha hizi call log report hapa? Hizi simu zenye mlikuwa mnapigania na huyu jamaa hapa, huyu Dan. Hii si namba yako?
Hii namba ni yangu.
Na hii si namba yake?
Hii namba ya huyu. Wewe ulitoa namba yangu wapi? Ama afande, unajua nilikuwa nauliza hizi makaratasi. Hii mambo inatengenezaga AI. Mmeangalia ya kwamba hii si AI.
Yaani Eric, unafikiria kwamba tuko hapa kwa mchezo, si ndio?
Unatuona sisi ni fala, sio?
Si ufara, si ufara.
Unafikiria hii kesi ni ya mchezo, eh? Do you know kesi gani ambayo inakuface wewe? Unajua kuna mtu amepoteza vitu zake, nyinyi mmeenda mmetengeneza hapa report ati vitu zimepotea, yet mnajua kwamba nyinyi ndio mmemuibia. Mnafanya hadi landlord wako anashikwa, anawekwa ndani kwa makosa yenye hajafanya.
Hiyo ndio makosa. Kama mnajua huyu jamaa ndiye alibeba vitu, si huyu ndio mngeshika muweke ndani, mimi na landlord tuashiriwe.
Eriko, unatuona sisi ni fala, sio?
Hapana.
Hata leo tuwe form ya lunch bana.
Kwa nini nyinyi msitoe?
Ai, tunadaiwa huko kantini.
Hata mimi nadaiwa.
Tangu kuja kule kutushie tutulia.
Wanaume wawili.
Excuse me? Yes. Tukusaidiaje?
Habari zenu?
Nzuri. Sasa madam, ile ni nyumba iwezi kusaidia. Sasa hapa sisi umetuona hapa tumesimama na sisi ndio polisi tutakusaidia, wewe unakuja tu umepita. Ile nyumba itakusaidia.
Poleni, aki sikuwa nimewaona. Nimekuja kwa ofisi nataka kuona Jabulani. Yuko kwa ofisi?
Jabulani unataka kumuona juu ya nini?
Ni personal matter kidogo. I'm the wife.
The wife?
Yeah.
Wewe ndio wife yake?
Yes.
Nyomanda, nyomanda, nyomanda.
Yaani unajua nimeshangaa hii urembo, huyu mrembo ametokea wapi? Kumbe ni wewe. Nakumbuka ulikuja siku moja ukaacha mtoto hapa, si ndio?
Ni mimi. Kwa hivyo umekumbuka.
So sasa umekuja tena kwa cha mwingine, mtoto mwingine hapa.
Leo ni personal matter ya haraka tu. Sijui kama uko kwa ofisi.
Ni mtu mwingine ulikosa.
Kwa nini?
Jabu of all the people.
Ngoja nikuulize, wewe ni bibi yake namba?
I'm the only one.
Juu wale nimeona wamekuja hapa hata siwezi hesabu. Wafupi, wanono.
Hananga hata type.
What do you mean?
Na hata achaguangi huyu Jabu, womanizer.
Jabu mmoja. Nyinyi colleagues wake?
Si ni colleagues wake, lakini najaribu kusaidia madam. Huyo sio mtu.
Kwanza wacha nikwambie, woman to woman. Jana dem mwingine alikuja hapa.
Dem ameiva, rangi ni ya dhao. Aliwachanisha kazi wakaenda na yeye.
Jabu mmoja.
Ni mimi nakwambia.
Mi simjui hivyo.
Kwanza ungemwona vile alikuwa yuko mzito. Yaani ule akakatwa katwa into pieces. Watu kama wewe watano ndio wanapatikana.
Simjui hivyo. Jabu is a loving husband, a responsible dad.
Hey, we nakuchanua chana huyo mtu. Huyo hakuna pale mtapelekana na yeye.
Nyinyi colleagues wake?
Ndio, ule ni womanizer na kusikia time, madam. Okay, na by the way, alipona?
Wapi?
Aya, angalia huyu.
Hebu tuende nikikwambia. Acha nikwambie Jabu. Jabu si mtu.
Unafanya kazi na Abdizo. Kwa nini mharibie mtu mtu mpole kwa hii station jina hivyo?
Huyo mtu jafanyanga bila kimbele mbele, alafu kaza ukiangalia hao mademu siku hizi pia wana ujinga. Wanafuatanga ati watu warefu na watu wako na ndevu refu. Si ndevu kai zako hizi.
Kama hizi zangu, na wewe mwenyewe una ndevu.
Si lazima zikuwe hapa.
Umesema kwamba uko na familia.
Imagine afande, niko na familia hapa.
Uko na bibi na watoto.
huko nyumbani, Na watoto, si ndio?
Na unasema unawapenda, hata ukasema uko na mifugo unafuga hapa.
Si ndio najitafutia jasho yangu.
Unajua kesi ambayo inakuface wewe, landlord wako mwenyewe amesema kwamba si yeye anakuambia ung'olee watu milango, tenants milango. Landlord amesema hata si yeye anakuambia ati uwang'olee, sijui wafungie nje ama hata watolee mabati. Sasa mimi niko hapa nikusaidie, but it seems wewe hauko ready kusaidika. So wewe uko ready kuzungumza ama bado unaendelea kudeny kwamba hujui huyu hapa?
No, kwa tu cha. Mimi simjui hapana.
Eriko,
najua tumekaa kwa muda sana bila kusalimia.
Hi my love, surprise surprise. Baba Natalie, how are you baby? How are
you? Nini mbaya na wewe? What are you doing here? Can't you see I'm in the middle of a
But this is your office.
Endelea juu.
Babe.
Naposo.
Yes.
Hebu ondoka nao kidogo, let me just sort this out.
Acha nirudishe ndani.
Huyu hapa ni wa kwetu Mchago.
Wewe tuende ndani.
Iko unataka Wewe uliniotea wapi leo?
My love.
Amka amka twende.
Unanijulia.
Nikujifanya jifanya.
Bro man.
My G, my G himself.
Niko salama kabisa. Nasikia nimebambika yangu yote. Bro, I told you mimi ni master planner.
Nilikuwa nafikiria kwani hautokei kuja kuona operation ilienda aje.
Of course, lazima ningekaa bro. Mimi nakuambia mimi ni nani? Master planner.
Planner mwenyewe.
Hii kitu tunafanya tumecheza hapa inaitwa chess. Na ile kitu inaenda kufanyika sasa inaitwa checkmate. I told you.
Unajua
I told you. Bro, by the time inafika next week, like I had told you, nitakuwa na do.
Na ulifanyaje uja? Lakini wewe si ulipanga hiyo kiateka mbaya.
Ai, kiateka yule mtu simple. Unajua nilifanyaje huyo bro?
Kwani ulimjenga ngapi?
Bro, nilimpiga 2,000.
2,000.
Nikamwambiaje? Daily kivana na kuongeza zingine ngapi?
Zikuwe tatu.
Tatu. Ununue kuku zingine ngapi? 50. Brother alitii.
Bidi kujaribu.
Bro, wanasemanga when you find a loyal friend, keep them and they are rare. Na bro wewe you're one man and I respect that. Kutoka kampo bro. Ai, tumetoana mbali bro, si ati nini.
Hiyo ni talent but anyway.
Ai, nini talent? Hata unajua kukosa kutumia talent lazima God atakuuliza ulifanya nini na ile gift nilikupatia, si ndio?
Ilikuwa vipi?
Hata nimekuja hapa na drink, let's celebrate bana.
Ai, jua hiyo story.
Yeah?
Wacha nilete glass.
Kuja na glasses manze.
Najibaba tu hapa kwa tuk-tuk.
Sasa nataka twende lunch. Kuna kamradi kameivana nataka unisaidie.
Unaona nunua?
Yes, habari zenu? Yes. Niko salama labda nyinyi. Yes.
Tukusaidiaje?
Nimekuja kutafuta Afande Morio.
Ha? Afande Morio.
Natafutana na Afande Morio.
Afande Morio wa station?
Ama hii siko na mbaya police station.
Afande Morio.
Hey.
Afande Morio.
In fact hata si Afande Morio. Kuna rank kidogo ni Sergeant Morio.
Sergeant Morio.
Sergeant Morio.
Sergeant Morio ndio mgani huyo?
Amepanda rank.
Okay, ulikuwa unataka akusaidiaje?
Issue yangu ule mtu anaweza hold peke yake ni Sergeant Morio.
Sisi ni mapolisi hapa, kuna namba ya police station.
Ndio.
Sergeant Morio.
Si ati na wadharau, but issue yangu mwenye anaweza handle ni Sergeant Morio tafadhali.
Na unajua ukiwa na issue unapitia kwangu ndio ufike kwa huyo sergeant. By the way, kama ya Morio ni sergeant, sasa wewe uko rank gani?
Basi mimi ni Inspector General. Kama huyo ni Sergeant Morio. Okay boss, ulikuwa unataka tukusaidiaje?
Issue ni Sergeant Morio aliuzia bibi yangu 3 weeks ago hii betri.
Sergeant Morio akamuuzia.
Sergeant Morio walifanya hiyo biashara. Alikuwa anataka 5000. Nikakusanya mashilingi, nikakusanya mashilingi, aliniuzia 35.
Akikuzia betri alikuwa amevaa uniform.
Hiyo biashara walifanya na mke wangu. So sijui kama alikuwa na uniform.
Unasema alikuzia 3 weeks ago.
3 weeks ago.
Oya, tusonge twende twende.
Twende bwana. We bwana.
Songe songe bwana.
Haraka bwana.
Time.
Oya, Abdizo bana unalalisha bana.
We, huyu mtu anafanya.
You don't have time.
Time.
Oya, buda, songa kaende kaende.
Ah, hii kitu haiwaki Abdizo.
Haiwaki.
Haiwaki nini kusema nini sasa?
Hata haiwaki.
Basi twende.
Kama mtaka msukume.
Ah, wewe Ah, wewe uko na mchezo sana bana.
Hebu fungua nini?
Ai, time time bana. Ni nini baya?
Unasikia huko ni kubaya.
Ah, ya. Hata haina betri bana, betri ai. Betri iko wapi sasa?
Ati?
Hakuna betri.
Aija.
No, tufanyeni hivi eh. Sisi kukosa gari haitafanya tukose kwenda job. Twende ni job.
Aje.
Twende ni job.
Twende mguu. Aje sasa.
Unasema ati alikuzia 35.
3500. In fact, hiyo betri haijanipatia service kulingana na ile pesa nilimpea hiyo 3500. Haijamaliza hata mwezi.
Ati Sergeant?
Sergeant Morio.
Sergeant Morio.